Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na tunashukuru Mungu kwamba wiki inaendelea vema, ikiwa ni siku ya Tuesday. Tumshukuru Bwana ametulinda, ametuhifadhi. Asubuhi ya leo, karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana yu pamoja nasi, Bwana yu pamoja nawe. Hivyo basi hatuna sababu ya kujikunja na kulia na kuona kana kwamba haiwezekani, bali wacha tuzidi kumtumainia Bwana katika hali zote. Karibu tuenende kwa pamoja asubuhi ya leo kwenye himizo letu hii leo. Of course last week tulikuwa naangazia sana sana swala la maombi na tukapata kujua, kuna siku tulipata kutambua kwamba maombi ambayo ukiomba Mungu anajibu. Kwa hivyo kama ulikosa, make sure umerudi pale nyuma kwenye himizo letu. Ukitafuta tu kwa YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala. Ukishapatafuta pale, make sure ume subscribe. Maana ukisha subscribe inakusaidia kwamba wakati ambapo usubscribe alafu click alama ya kengele. Una click neno subscribe alafu na click alama ya kengele. Kengele inamaanisha ni notification bell. Ndio anytime tunapo upload chochote unakuwa notified. Kwa hivyo usibaki nyuma. Naam, kwa wewe ambaye unajiunga nasi hujui, hapa chini tu ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Just click hivyo tu, weka kasa pale, click. In case uambie sign in, then you sign in with the Gmail account. Kama hutaambiwa sign in, you're good to go. Then click notification bell iko hapa chini. Click thumbs up inamaanisha like. Hapa juu kuna link, just highlight, copy and share. Unaweka hivyo ni kumaanisha kwamba una share ujumbe huu ili wafikie wengi walio marafiki zako kwenye mtandao ambao hata wengine si marafiki zangu. Unawatia moyo marafiki zako, nitakuwa vema zaidi. Na nimekupa ruhusa. Kwa hivyo mtu akikuuliza mbona una share vitu vya Mandala sana, mwambie ameniruhusu. Kwa hivyo nimekuruhusu. Anayekuuliza swali niambie, hata namba yangu nitakupatia nikimalizia pale. Ndio anayekuuliza swali mwambie nimeruhusiwa kirasmi. Kwa hivyo nitakupa namba pale mwisho. Naam. Na kando na hayo pia, make sure hapa chini weka comment yako pale, sema amen kama ni wewe nazungumzia, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Of course hapo jana kuna andiko ambalo tumekuwa tulisoma jana, tulianza hapo jana na ningependa tupate kuendeleza zaidi siku ya leo. Na hapo jana tukatambua kitu kimoja kwamba kuna watu ambao mbele ya umati ana ujasiri sana, lakini akienda kwa Mungu inabaki ni kilio. Of course kutokana na challenges ambazo anapitia na kadhalika. Na niruhusu turudi tu pale pale, na nataka tuangalie another dimension of the same same verse. Now, kitabu cha Kutoka ni jambo ambalo of course mara nyingi mimi hukuambia hivi, nikianza napata tu andiko moja na ufunuo moja, na nikisoma wakati mwingi Mungu hunipatia different revelation every other time, the same same scripture. Kwa hivyo nashukuru Mungu. It is not about Mandala, it's not about me, it is about God. Kwa hivyo ni Mungu. Ni vitu zingine hapa, wakati mwingine hata napokufunza hapa huwa hata mimi najifunza. I'm being taught in the same way. Kwa hivyo wacha tuenende kwa pamoja tuone kipi Mungu ambacho ametuandalia asubuhi ya leo. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 14 tulisoma hapo jana verse 13 to verse 15. Niruhusu tusome papo hapo tuendeleze pale. Naam, Biblia inasema vipi? Verse 13 kwamba Exodus, Kutoka ni Exodus. Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa, maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, nanyi mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Mstari wa 15. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Wow. Naam, twamuona Musa ambaye alikuwa mjasiri sana. Na nikawa naangalia pale tabia ya mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye hufanya Mungu act kwa vitu zake. Tabia ya mtumishi wa Mungu ambaye inafanya Mungu act kwa mambo yake. Of course mtumishi wa Mungu simaanishi tu mchungaji. Mtumishi wa Mungu anaweza kuwa ni mlokole, wewe unamtumikia Mungu in whatever capacity. Labda wewe ni usher, labda wewe ni intercessor, labda wewe ni mtu ambaye umeokoka, labda ni mchungaji, askofu, reverend, whichever title, whichever position, so long as you're born again. Kwa hivyo tabia ya kilokole ya mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye inafanya Mungu ana act kwa vitu zako, pap, hivi tu Mungu ana act. You know, tuliongea juma lililopita tukapata kujua kwamba maombi ambayo anafanya Mungu act haraka. Kwa hivyo sasa hivi naangalia tabia ambayo ni ya mtumishi wa Mungu ambaye inafanya Mungu ana act hivi mbio sana, hachukui muda. Nafikiria niruhusu kwa lugha ya vijana, yani azubai ana act hapo kwa hapo. Sijui kama unatamani hivyo.
Wacha siongee kuhusu maombi na kadhalika, lakini tabia. Tabia. Kuna vile ambavyo unaweza ukaomba Mungu akajibu kwa haraka, naam tulijifunza last week, lakini nataka tuangalie tabia. Maana tabia ni ipi? Napoangalia mtumishi wa Mungu pale Musa, Musa alikuwa mjasiri. Musa alikuwa anajitolea, anaongea kile ambacho anahisi Mungu akimwelekeza kufanya, kumaanisha kwamba alikuwa ni mtu wa imani. Unajua, ukiambia watu, umati wa watu kama wale ambao alikuwa anaongoza, alafu ufike mahali unawaambia hey, Mungu atafanya hivi na hivi, alafu Mungu asifanye, you can imagine what could have happened. Ukisema ABCD na Mungu asifanye, ionekane kwamba unasema mawazo yako. Lakini Musa alikuwa mtu ambaye hata kama mambo hayajatokea, ndio huyo ako pale anawaambia fanyi, amini Mungu, simameni, mtaka muone vile Mungu atakavyopigania. Yani anaonyesha kile ambacho mahitaji, wachaneni, si mtapigana, si kuna jeshi lingine huko tutaenda tupigane vita tushinde. Anawaambia kwamba tulieni tu, lenyu ni kutulia, muone vile Mungu atakavyopigania. Alafu to make matters worse, anasema hawa mnaowaona hamtaona tena milele. Si ati hamtaona tena kesho, Si ati watapofuka macho asione tupite katikati yao asione. You'll never ever see them again. Musa, si unahatarisha maisha? Kwa sababu what if, naweza kufikiria what if kama hicho kitu hakingetimia, what could have happened? Lakini napoangalia naona mtu ambaye ana imani ya ajabu, ana imani ya ajabu, anaamini beyond any doubt. Na hiyo basi ukicombine hiyo imani beyond any doubt, alafu kuja the second part of it, kwamba character ambayo inafanya Mungu aweze kujibu ama Mungu aweze kusikia kwa hivyo tu, character tu, tabia tu, ni kwamba wakati unapomwamini Mungu beyond any doubt, na kwa upande mwingine you're so vulnerable before God. Yani mtu ambaye uko na ujasiri mbele ya watu, lakini ukienda mbele zake Mungu you are like nothing. Of course I know, si kwamba you are nothing, I said you are like nothing. Meaning what? Kumaanisha kwamba unawacha Mungu aongezeke nawe unapungua. You reduce before the Lord and allow him to reign. Allow him to be glorified. Returning all the glory to God. Wakati ambapo unafika, unajua kuna watu ambao ndio tutafika mahali ni imani ndio, lakini tutafika mahali ni kama tuko na kiburi mbele zake Mungu. Unasema ni kujijua. Kuna ingine inafika mahali sio kuwa na imani, inakuwa kama kiburi. We are so full of ourselves. Sasa mimi nilisoma, mimi nilipita. You feel like you deserved what you got. Do you know, wakati ambapo una feel you deserved what you got, kuna watu ambao walipata vizuri, waliperform vizuri, iwe ni kwa interview ama kwa mtihani, wherever, waliperform kukuliko, lakini they are not where you are. Kuna watu ambao wamejitolea, wameokoka hata kuliko. Niruhusu kama kuna vipimo vya wokovu. Kuna mtu ambaye ameokoka, amejitolea kwa kazi ya Mungu zaidi, lakini Mungu hajamtunuku kila amekutunuku. Uko hai leo si kwa sababu ya nguvu zako. Uko hai leo si kwa sababu ya uwezo wako. Ni Mungu tu ameturehemu. Unajua nilikuwa natafakari, kuna wakati nilikujuza kuhusiana nilipokuwa shule. I was not number, of course in primary school I was index 1, yes. But come to high school I was not index 1. Nilikuwa huko katikati. Huko katikati. Kwa sababu I was a village champion. Kule village nakotoka, I was the champion of the village. Nilipoenda high school nikagundua hii si ile village nilitoka. Ni kwingine, mambo ni tofauti kwa ground. Nilipoenda sa college ndio hapo. Lakini Mungu akanisaidia. Do you know, I thank God because many times watu wakienda shule their performance huwa inarudi chini. But God alinisaidia to an extent. Whatever I got in my first exam, ilikuwa from that first exam to the last exam that I did, the internal exams plus the international exam I did. Nilifanya exam ya ICM from the UK, from UK. Kwa hivyo kuanzia kwa mtihani nilifanya wa kwanza kusonga nikisonga, I was improving. My graph was, kwa hiyo trajectory ya kupanda juu, nilikuwa napanda nikipanda. Wengine ikirudi chini, yangu ilikuwa, kuna mtu mmoja, ndipo sasa nikawa nakumbuka andiko hili. Wakati wengine watakuwa nalia kwamba wanashushwa chini, kwako it will just going up and up in Jesus name. Anyway, wakati watu wanalia kwamba uchumi unazidi kuwa mbaya, wewe unashindwa, uelewi, kwa sababu Mungu atakuwa anazidi kuinua. Anyway, tusiende kule. Na kwa hivyo basi napotafakari pale, unapata kutambua kwamba Ni Mungu ambaye amekuwezesha. Unafika mahali upande huu mwingine una imani kwa Mungu kwamba unajua kabisa nikiamini Mungu kwamba anaweza kainua hii Biblia kutoka hapa na iweke hapa. Kabisa naamini beyond any doubt Mungu atafanya. Kama anasema utahamisha milima kwa kuamini. Kwa hivyo unaamini hivyo. Lakini ukitoka pale una imani kubwa hivyo, unarudi ukienda chini ukikaa mbele ya Mungu unamwambia God, I'm nothing before you. Take all the glory. Whatever happened, it is not my doing. I didn't even know. But I just trusted you and God, you did it. Unafika mahali unalia mbele zake mpaka una break. You know, the only place men sana sana hufika mahali, me included, unafika mahali inavunjika, unapata umelia, ni mbele zake Mungu. Kwa sababu vitu zingine zikifanyika unasema kujikaza kimwanaume, lakini mbele zake Mungu hakuna kujikaza kimwanaume. Kwa hivyo basi ninapoangalia pale ni kwamba naona nafika mahali ambapo naangalia kwamba twafika mahali ambapo twamhitaji Mungu. Kwa hivyo character ambayo itafanya Mungu act hivi ni wakati ambapo you're not full of yourself. Uko na imani ndio, lakini mbele zake Mungu unapungua ili azidi kuongezeka. Una reduce, unawacha Mungu anaongezeka. Vitu unapofanyika usiache watu wakupe utukufu, utukufu mrudie Mungu. Many times umesikia mtu akisema Victor umenibariki. Nawaambia utukufu acha mrudie Mungu. Kwa sababu sitaki kuchukua kitu ambacho si changu. Na hata nilipoanza hii leo nilikujuza kwamba mara nyingi mimi hupata tu funuo kidogo kwa andiko fulani, na naposoma nikifunza hivyo napata Mungu kuna kitu na drop. Kuna hata wakati mwingine there are so many times ambapo nimekuja kusoma, nimesoma andiko wakati nimejipanga kufunza kitu fulani, then immediately nasikia Roho Mungu akinielekeza achana kile ambacho shelf whatever you had prepared umeandika chini. Ananipa ujumbe mpya ambao hata mwenyewe sikujua. So mtu ambaye unapewa ujumbe hivyo, do you have anything to boast about? Nothing. Kwa hiyo basi unapofika mahali mchungaji, unapofika mahali muumini, unapofika mahali unaombea mtu anapona, jambo linatendeka. Mungu, kitu ambacho kinafanya Mungu active ni wakati ambapo unatoka huku umefanya miujiza, unatoka huku umeamini Mungu kwa vitu vikuu, lakini upande huu unavunjika mbele zake Bwana. Unamwambia Bwana, ni wewe tu umeniondolea aibu, hapa ningeumia. You know, nakumbuka kuna mchungaji ambaye naweza kumtaja, napenda kumtaja tu, ni mmoja wazee kina baba katika nchi yetu ya Kenya, Bishop Harrison Ng'ang'a. Alisema alienda mahala ambapo alienda na akaletewa mtu ambaye, I'm just paraphrase, kuleta kwa kifupi, akaletewa mtu ambaye alikuwa ni mfu, mtu amekufa mwenyewe, amekula hapa, ameshindwa nini, alikuwa ameenda kwa mkutano, na wakaletewa mtu ambaye ameaga dunia, yani aligongwa, amekufa, ameletwa mpaka amekuja na polisi, maana alipata ajali. Wamemwambia wewe tunajua unaweza fufua. Wameleta polisi, amekuja anamwambia hapana, afaa tupeleke mochari, lakini hao watu wameinsist tupeleke kwa Bishop Harrison Ng'ang'a amwombee. Bishop akaangalia kuuliza Mungu, surely sasa hii sasa hizi alikuwa ametoka kubomoa chapati ameshiba. Sasa anasema nimeshiba, hata akijaribu kuomba anasikia ni kama chakula inataka kutoka, anataka kutapika. Juu ameshiba sana na ndio amemletea mtu mfu. Anasema aliomba, baada ya kuomba Mungu akafufua yule mtu. Watu wakatoka huko ndio wanashangilia, wanasherehekea. Anasema the following day hiyo mkutano ilikuwa ime overflow, watu wamejaa. Lakini yeye akiangalia anasema Mungu, it is not about me oh. Mimi nilikuwa nimejidisqualify kwa sababu hata ni heri ningekuwa nimefast, ningefikiria itawezekana, lakini nilikuwa nimejidisqualify, lakini Mungu katenda. Mungu alimuondolea hivi. Kwa hivyo unapofika mahali ambapo unatambua ni Mungu ambaye ametenda, si wewe. Unapofika mahali ambapo unaenda kwa ujasiri mbele ya watu, unaenda una imani unayo, una ujasiri, lakini unajua kwamba ujasiri huu ni Mungu anayetenda. Kumbuka yule jamaa Ezekiel alifika mahali akaambiwa, hey, mifupa hii inaweza kuwa na uhai. Akasema wewe wajua. Kwa sababu alikuwa anaamini, lakini anajua kwamba the final say iko na Mungu. That is the character ambayo inafanya Mungu act hivi katika mambo yako. Sijui ni lipi ambalo umefika mahali unashindwa, tafanyaje? Character ndio hiyo. Amini Mungu ndio, lakini wacha utukufu mrudie. Usichukue utukufu wake, maana he doesn't share his glory. That is God. He doesn't share his glory. Kwa hivyo acha tumrudishie utukufu wote na atazidi kututenda wema. Mimi hapa ni VMM, niruhusu tuendeleze kesho. Papo hapo tu, tuendeleze hapo kesho. Lakini ningependa upate kujua hii ndio character, tabia itakayomfanya Mungu ana act kwa maneno yako hivi. Watu wanafikiria na kupendelea sana. Oh, Mungu ni kama anapenda huyu anipendi. Mungu ni kama ana kipendeleo. Kweli anacho. Mradi tu uwe na character ambayo itafanya Mungu act kwa mambo yako pap, na mambo yatakuwa sawa.
VMM ukipenda Victor Mado Mandala, nilikuahidi kupa nambari yangu ya simu, waweza semezana nami pale, tuombe kwa pamoja, tutiane moyo, tuhimizane, itakuwa vema zaidi. My personal mobile number. Na vile vile pia waweza sema ningependa kuwa baraka kwako, nitume sadaka hii, ni kuwa baraka kwako, ni sawa, inaruhusiwa pale. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Rudia nambari hiyo 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Na katika yote, wacha tuige hii character ambaye itatusaidia zaidi. Mambo yatakuwa ni hivyo tu. Ndio mapenzi ya Mungu kutuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. God bless you. Na usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click your neno subscribe. Nikasema sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko tu hapo kando, notification bell, alama ya kengele, just click, alafu copy the link hapa juu and share, click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa chini. Nijuze unatizama ukiwa wapi, na vile vile kama niwe nazungumzia sema amen, na ujumbe wowote, maoni yoyote ambayo unayo weka pale, ama unitumie kwa simu yangu, na Mungu akutende wema tena zaidi. I love you all. Ni katika himizo, tuendeleze hapo kesho. Subscribe. Bye bye.